Mkoa huu una bahati kubwa sana kupata mvua mara mbili kwa mwaka. Kwa kipaumbele chetu cha kwanza ni kwenye sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo, sehemu kubwa tutajikita katika mazao sana sana ya aina kama tatu. Zao la kwanza ni kuendeleza zao lililopo, yaani zao la ndizi, lakini kwa namna ya kufanya kuwa zao la ndizi liwe la kibiashara zaidi. Mpaka muda huu unapozungumza, tayari ofisi yetu, ofisi ya mkuu wa mkoa chini ya katibu tawala, wanafanya maandalizi ya kuweza kutuma ujumbe wa wataalamu kwenda Swaziland, ambako ni moja ya nchi katika Afrika zinazoongoza kwa usafirishaji wa ndizi kuelekea nchi za Ulaya. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka katika dunia nchi kubwa ambayo inaongoza sana kwa kusafirisha ndizi kwenda nchi za Ulaya ni Jamaica, ikifuatiwa na nchi ya Brazil. Kwa na sisi katika Afrika zipo nchi hapa ambazo zinalima na kusafirisha ndizi kwa wingi. Kwa hiyo ndizi tunataka tufanye mpango ambapo zitaanza kulimwa kitaalamu ili ziweze sasa kumuokoa mkulima wa kawaida wa zao hili la ndizi katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini jambo la pili ni zao la kahawa. Nyewe mtakumbuka kwamba kahawa ndio siasa, kahawa ndio uti wa mgongo na kahawa ndio damu ya mkoa wetu wa Kagera. Na kwa mantiki hiyo, muda huu tunapozungumza tayari kuna watu ambao wameshaanza kujitolea, akiwemo Bwana Albert Katagile, ambao wanazalisha miche ya kahawa ambayo ni kahawa bora, na wanaigawa miche kwa wakulima wetu ili mwisho wa siku zao letu la kahawa liwe na tija kubwa katika masoko ya ndani na nje ya nchi yetu. Na katika hili, moja kitu ambacho pia kitafanyika ni kuhamasisha zaidi uwekezaji katika sekta ya kahawa ili kupandisha thamani ya zao hili. Kwa mantiki hiyo, kupandisha zaidi ama kuongeza idadi ya viwanda vilivyopo sasa. Leo mtakumbuka kuna kiwanda cha Amir Hamza, kuna kiwanda cha Hakika pamoja na viwanda vingine vya kahawa hasa vinavyoongeza thamani. Lengo letu ni kuwa na instant coffee, coffee ambayo inazalishwa hapo hapo kwa ajili tayari ya matumizi, na zaidi tu discourage usafirishaji wa kahawa ghafi, yani kusafirisha kahawa kama zao linalotoka shambani bila kuliongezea thamani zake. Na kwa mantiki hiyo sasa sekta yetu hii ama kipaumbele hiki ni muhimu sana, ambacho kwa kweli tutakivalia njuga, ikiwa ni pamoja. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alipokuja katika ziara yake hapa kwetu Kagera, aliagiza namna ambavyo mkoa utajikwamua katika baadhi ya mazao, yakiwemo mazao ya alizeti, mazao ya michikichi na mazao mengineyo. Hivi ninavyozungumza amejitokeza mwekezaji mmoja anaitwa Global Agency, ambaye yeye amekwisha kuwa na shamba la zaidi ya ekari 2000 ambalo anazalisha mbegu za mahindi, na amekwisha ingia mkataba na shirika la Seedco ambalo tayari ndio wauzaji wakubwa wa mbegu. Mtakumbuka kwamba mbegu nyingi zinazoingia katika nchi yetu ya Tanzania zinatoka Zimbabwe na Zambia. Na kwa mantikio sasa, kwa uwepo wa Global Agency hapa kwetu Kagera, tayari mbegu itaanza kuzalishwa na tayari Tanzania itakuwa ni moja nchi inayosafirisha mbegu kwenda katika nchi wanachama Afrika Mashariki. Kwa hiyo hili lilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais, na nayo furaha kwamba tayari utekelezaji umeshaanza kwa kasi na tunaelekea tena kuandaa mashamba mengineyo ya alizeti pamoja na michikichi ili kuhakikisha tunapunguza uhaba wa mafuta katika nchi na katika mkoa wetu wa Tanzania kwa ujumla wake. Lakini jambo jingine ambalo ni kipaumbele kikubwa katika mkoa wetu ni sekta ya afya. Mtakumbuka kwamba katika mkoa wetu huu wa Kagera tuna vituo kama 351 vya kutolea huduma za afya. Vituo hivi vinajumlisha zahanati, hospitali za wilaya pamoja na hospitali yetu ya mkoa ambayo ni hospitali yetu ya rufaa. Na kwa mantikio ukiangalia vizuri bado hospitali hizi hazina facilities za kutosha. Na moja kitu ambacho Mheshimiwa Rais Samia amekuwa akifanya miaka yote ni kuwa na kasi kubwa ya ujenzi wa majengo ya huduma za afya. Sasa Mheshimiwa Rais, nayo furaha kuwaambia kwamba anapunguza spidi ya ujenzi wa miundombinu, na kwa mantikio nguvu nyingi anaipeleka katika ununuzi wa vifaa tiba. Kwa hiyo yale mahospitali yetu yote tulionayo, vituo vyetu vya afya vyote tulivyo navyo, muda sio mrefu vitajaa vitu vya kufanyia vitajaa vifaa vya tiba. Katika hospitali yetu ya rufaa ambayo tunaita hospitali yetu ya rufaa, bado kulikuwa kuna uhaba kidogo wa vifaa tiba. Mheshimiwa Rais sasa amekushaleta CT scan katika hospitali yetu ya mkoa, na hivi ninavyozungumza tayari vifaa vya kufanya dialysis, vifaa kwa ajili ya wagonjwa wa figo tayari vimekwisha fika katika hospitali yetu ya mkoa wa Kagera ambayo ni hospitali yetu ya rufaa. Na hivi ninavyozungumza Tayari kuna madaktari watano ambao ni specialist watafika muda wote kutoka sasa. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais ametumia fedha nyingi kuwapeleka si chini ya madaktari 600 ambao watakuwa ni madaktari bingwa ambao sasa hivi wako mashuleni, na tunatarajia kwamba hawa madaktari 600 watakaporudi katika nchi yetu, manake ni kwamba ofisi yangu ya mkuu wa mkoa tukisaidiana na katibu tawala mkoa tutaomba pia madaktari bingwa katika hospitali yetu ya mkoa ili waje wazagae ambao watakuwa ni macardiologists, watakuwa ni madaktari wa ngozi, madaktari wa mionzi, madaktari ambao tunaita radiology, watu wa radiology. Kutakuwa kuna wataalamu wengineo na hasa hasa wa kitengo cha usingizi. Nyie mtakumbuka kwamba kitengo hiki ni muhimu sana, na ambapo zamani kabla kuwa na utaalamu wa kutosha, madhara mengi yanaweza kutokea kama usipopata mtu sahihi na mtaalamu sahihi wa magonjwa wa kuleta madawa haya ya usingizi. Pia nitoe wito kwa mashirika mengineyo ya kimataifa ikiwemo UNESCO, WHO pamoja na mashirika mengineyo yote yaweze kuja katika mkoa wetu wa Kagera na kuwa na intervention ama afua kulingana na vipaumbele ambavyo tayari mkoa wetu tumekwisha vitaja. Jambo jingine ndugu zangu ambalo tunalitilia mkazo na ndio kipaumbele chetu pia ni sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza amefuta ada kutoka shule ya msingi mpaka form 6. Na nyie ni mashahidi kwamba kuna vijana ambao walikuwa wanafaulu kidato cha 4 kuelekea kidato cha 5 ilikuwa ni kazi kubwa kwa sababu ya uwepo wa ada. Sasa mkoa wetu tumedhamiria kwa dhati kwamba lazima tuwe na shule za kidato cha 5 nyingi kwa sababu ada hamna, lakini zaidi tuwe na shule za kidato cha kwanza nyingi kwa sababu watoto walipi ada, lakini zaidi pia tuwe na vyuo vya kati na vyuo vikuu ambavyo vitasaidia kuwa daraja la kuwavusha watoto waliopata bure kutoka huku kwenda katika daraja lingine la elimu ya juu. Lakini sambamba na hilo, katibu tawala wetu pia wa mkoa tumeagizana kwamba lazima kufuatilia kila mwaka wanufaika wa bodi ya mikopo, wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu katika mkoa wetu wa Kagera wananufaika kila mwaka wanafunzi wangapi? Na kwa mantiki hiyo, mkuu wa mkoa kwa kusaidiana na ofisi yake, wabunge, lazima tuhakikishe tuna push ili wanafunzi wetu wengi katika mkoa wetu wa Kagera waweze kupatiwa mikopo ambayo Mheshimiwa Rais amekushawekeza zaidi ya bilioni 400 ili kuhakikisha kwamba fedha hizi zinalipa ada za wanafunzi wenye elimu ya juu. Lakini sambamba na hilo, tumegundua kwamba kuna elimu kati ambayo ni elimu ya VETA, vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, vyuo vya uvuvi na vyuo vinginevyo. Sasa hivi na vyenyewe vyote tutaendelea kuviboresha ikiwa pamoja na kualika wawekezaji wengine ili waweze kuwa na vyuo hivi vya kati vitakavyowasaidia vijana kujinusuru na wimbi la kukosekana kwa ajira katika mkoa wetu wa Kagera. Hivi punde Chuo Kikuu cha Dar es Salaam watajenga tawi ambalo kwa awamu ya kwanza litatumia si chini ya dola milioni 8 ambazo si chini ya bilioni 18 19 katika ujenzi wa first phase ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tawi la Kagera. Lakini vile vile Nelson Mandela na wao wataanza ujenzi wa majengo na kuhakikisha kwamba wanakuwa na excellence center ya masuala ya uvuvi na ufugaji wenye tija. Na nikisema uvuvi na ufugaji wenye tija, nitakuja pia kuzungumzia kipaumbele kingine ambacho kina fiti zaidi kwenye haya ambayo nayazungumzia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.